Sisi kama watu wa mlima tunasema no Gachagua, no UDA. No Gachagua, no UDA. Mr. Speaker, hey, Gachagua alisimama akatuambia ya kwamba hii chama ya UDA mmeniondoa, naondoka na misumari, mikoko na mabati niliyoweka ndani ya hii chama. Wabunge mjambo.
Kwani Dida ndiye bodyguard wako?
Tusalimiane hewani jameni, tuinueni, wacheni kukaa kama tumelala.
Dida, kwani wewe ndiye bodyguard wako?
Tusalimiane hewani. Mr. Speaker, mimi kwa majina yangu naitwa Mukaria John.
Chunga usimkanyange.
I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, nitaanza na hii mambo ya chama.
Dida, simama, bodyguard anaongea.
Sisi kama watu wa mlima tunasema no Gachagua, no UDA. No Gachagua, no UDA. Mr. Speaker, hey, Gachagua alisimama akatuambia ya kwamba hii chama ya UDA mmeniondoa, naondoka na misumari, mikoko na mabati niliyoweka ndani ya hii chama. Na kweli Gachagua alipoondoka, sasa hii tumeona kile kimetendeka Kenya mzima. Hii election imefanyika juzi, kulikuwa hakuna election, ni ile kupakapaka rangi, kupakapaka rangi, kupakapaka rangi. Ati mtu kama Osman ni wa ODM ndiye anachaguliwa ati secretary wa UDA. Braki Heina yuko hapa, ati yeye ndiye anafanya mobilization ya wale ambao wanaenda kuchaguana UDA na yeye ni wa ODM. Mr. Speaker, hii UDA ni kama kimeisha hii chama.
Jicho pevu
Jicho pevu,
amepasua mbali.
jicho pevu amepasua mbarika. Akasema ya kwamba yeye hawezi jihusisha na election za UDA sababu imeingiliwa na wakora. Na kusema ule ukweli, His Excellency President amempatia Sarai power ya kurani chama cha UDA Kenya hii, haswa hapa Mombasa. Na tunajua Sarai ni mtu wa Katerina, ni mtu wa Katerina akina Diamond. Hawezi uza chama ndani ya hii pwani. Mr. Speaker, Sarai ni mtu ambaye tunamjua miaka mingi. Aliingia ODM akachomoka, akaingia Wiper akapata senator, akakuja hapa Akamba Art and Craft akasema Wakamba hata wasipompigia kura hahitaji kura za Wakamba. Wakamba wakajiondoa kwa Sarai, Sarai akabaki Soremba. Sasa anajaribu kushikilia ngozi ya UDA. Yeye ni kama kupe. Ng'ombe imechinjwa, ngozi imeandikwa, bado ameuma kwa ngozi. Mr. Speaker, kama kuna mtu atamaliza UDA ni ndugu yetu hapa Sarai. Hawezi kuuza hii chama mahali popote. Ye mwenyewe hauziki. Ana sura kama ya ngiri. Hiyo nimeongea kisiasa. Mr. Speaker, UDA wakati Gachagua amejiondoa, ameondoka na watu milioni 8. 8 million zimeondoka na Riggy G. Hii chama ya UDA sasa hii imebaki pale Rodole, pia Wanandi wako pande ya Gachagua nusu. Wanasikia upepo. Mr. Speaker, hii ni ukweli, chama ya UDA ni chama ambayo kimeisha. Hata afadhali ODM kuliko UDA sasa hii.
Uko na Osman peke yake.
Iko na Osman peke yake. Iko na ni wa ODM, iko na Braki pale, mtu mweusi kama ngunia ya makaa yuko ODM. Watu wa UDA wako tujitokeza. Hii inaitwa wanaita road based government, lakini kulingana na mimi ni road based government, yani ni serikali ya barabarani. Na hiyo ndio msimamo wangu. Mr. Speaker, nikija kwa mambo